Karibu tupitie kurasa za mbele za magazeti, nini ambacho kimejiri hii leo, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi, tuone kilichoandikwa hapo.
Na tuanze na gazeti la Mwananchi ambayo inaeleza hali inatisha. Mjadala wa hotuba ya waziri mkuu ulitawaliwa na hoja ya kushamiri kwa ukatili na mapenzi ya jinsia moja, ambapo wabunge walicharuka wakishauri wahusika wanyongwe ili kulinda kizazi cha sasa na kijacho, kwa kuwa hali inatisha na haipaswi kuacha hivi hivi. Hali inatisha. Sasa Festo Sanga, mbunge wa Makete, anasema kwa sababu ya misaada tunapewa hela, tuwe tayari kuachia damu zetu ziingie Sodoma na Gomora. Hicho kitu hakitawezekana. Kama kanisa, bunge, msikiti havitakemea, ipo siku vitaongozwa na watu walio upande huo. Maanake ikiachwa shamiri hivi, watu kama hao wanazidi kupenya na watashika nafasi za kuongoza hizi taasisi. Kwa hiyo sasa itakuwa ni sehemu ya maisha ya jamii. Ndicho kinachozungumzwa hapa, na mimi naona ni mtazamo sahihi kwamba kama tutaendelea tu kuliacha jambo hili hivi hivi, na kama tunakubaliana kwamba ni kinyume na tamaduni na desturi zetu, lazima tuweke utaratibu wa kudhibiti. Hatuwezi kudhibiti tu kwa kuzungumza kwa maneno. Wenzetu Uganda wamechukua hatua ya kulinda tamaduni zao na wametunga sheria ya kudhibiti jambo hili. Na inaonekana pia kama ambavyo baadhi ya wabunge walikuwa wanasema sheria tulizonazo hazina makali ya kukemea hilo. Kwa hiyo haitoshi tu kusikia viongozi, makamu wa rais na wabunge na viongozi wengine wakilalamika wakisema hali ni mbaya. Tunahitaji kuona kwamba sasa kwa sababu wako katika nafasi ya kuzuia jambo hilo, isiishie tu kwenye kusema hali ni mbaya, ishie tu kwenye kuweka utaratibu wa kudhibiti jambo hili, na kimsingi pia kuwasaidia watu ambao katika hatari ya kudumbukia katika janga hilo, kwa sababu kuna wengine wanaingia huko bila kupenda. Mwingine anafanyiwa vitendo ambavyo vinamfanya yeye mwenyewe anajikuta katika hali hiyo. Kwa hiyo ni kuwasaidia pia na watu ambao wapo katika mazingira kama hayo. Hali inatisha ndio kubwa katika gazeti la Mwananchi. Lakini Mbarawa atoa matumaini ya usafiri usiku. Unaweza ukashuhudia hivi karibuni safari za kusafiri mikoa mbalimbali kwa saa 24, tukianza na mikoa ile ambayo usalama ni mkubwa ama maeneo ya safari zile ambazo usalama ni mkubwa. Kibano kipya magari ya shule pamoja na madereva. CRDB yajivunia kukua faida ya asilimia 875. Bosi wa Jatu afutiwa kesi, adakwa na ashtakiwa tena. Lakini kuna taarifa hapa inasema tiba ya ufisadi ulioibuliwa na CAG ni bunge lililoimarika. Sasa kuna falsafa hapa kwa watu ambao wanasoma vitabu mbalimbali vya falsafa za kwenye siasa. Kuna falsafa inaitwa trias politica. Falsafa hii maana yake inazungumza kuwe na mihimili mitatu iwe huru ili iweze kufanya ile nasema checks and balance, kwa maana ya mahakama iwe huru na iwe na nguvu, bunge liwe huru na liwe na nguvu, lakini pia muhimili wa serikali pia na wenyewe hivyo hivyo. Kwa hiyo hii inaweza ikasaidia kukabiliana na ufisadi huo unaona. Lakini tukiendelea hivi hivi kuacha hii mihimili hasa bunge na mahakama kutokuwa na nguvu, basi haya mambo hayatakwisha, tutaendelea tu kuyaona.
Naam, ni miongoni mwa yale ambayo utayapata hapo katika gazeti la Mwananchi. Tukigeukia Nipashe kubwa, Bulaya aibua tena kikokotoo bungeni, asema asilimia 33 ni maumivu kwa wafanyakazi, adai wana kinyongo nacho. Na kwa kina zaidi utapata hapo swala hili la kikokotoo kikiwa bado katika mijadala. Othman apendekeza kiwapo chombo rasmi kusimamia haki jinai. Ni miongoni mwa mapendekezo ambayo yanaendelea kutolewa juu ya maboresho ya taasisi ya haki jinai. Lakini CAG aibua utata mkataba wa ubia kibiashara NHC na wamiliki ardhi kuanza kupokea bili kupitia simu.
Naam, tukiachana na Nipashe tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone taarifa ambazo zimeandikwa leo tarehe 14, tarehe 12 mwezi wa 4. Kubwa katika habari leo ni Benki ya Dunia yasifu usimamizi wa uchumi, mpango asema mifugo ipewe umuhimu dira 2025 2050. Wanachama 468 NHIF wafungiwa kwa udanganyifu. Umi aita wawekezaji katika mifuko ya damu. Taasisi yataja vigezo vijana kulipiwa mahari. Ile bana Vijana 50 watalipiwa mahari. Kuna vigezo vimetolewa hapo.
Na vigezo vilivyotolewa miongoni ni kuwa na kipato endelevu.
Sio kwamba wanakusaidia tu kuoa, lakini baada ya kuoa sasa wanataka kuona kwamba wewe una uwezo wa kuhudumia ile familia. Na ili uwe na uwezo wa kuhudumia familia lazima uwe na shughuli ya kuingizia kipato.
Sasa utapata kwa kina hapo juu ya vigezo hivyo, nafasi zikiwa 50 tu kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa. Lakini Dr. Mwinyi akutana na tume ya maboresho ya haki jinai, vyakula vyapunguza mfumuko wa bei, LATRA yafungia mabasi 27 na leseni za madereva zasitishwa, huku kampuni 20 zapata vibali gesi ya magari. Tugeukie sasa gazeti lingine baada ya Habari Leo, ukurasa wake wa mbele, Zanzibar Leo.
Zanzibar Leo inasema Dr. Mwinyi akutana na tume ya haki jinai, asema itasaidia kuzimulika taasisi, lakini yapiga kambi Zanzibar kukutana na wadau. Ni tume ile ya haki jinai inaongozwa na Jaji mkuu mstaafu Mohamed Chande. Lakini pia RC aimiza ubunifu mtaala mpya wa elimu. Ajali ya basi ya ua 21 Nigeria. CCM ya wafariji waathirika kwa wa upepo wa kaskazini Unguja. Serikali kuendeleza wataalamu wazalendo, lakini tutatekeleza ahadi zote za rais, maneno ya Dr. Khalid. Na tukiachana na Zanzibar Leo, tumalizie sasa na gazeti la Uhuru.
Naam, Uhuru inasema kubwa Tanzania yasifiwa utekelezwaji miradi, Masauni yavalia njuga ushoga, mambo yazidi kunoga miradi ya mwendo kasi, Rais Mwinyi aeleza imani tume uboreshaji mifumo, mkurugenzi Jatu asomewa shtaka la utakatishaji fedha, rungu zito la LATRA latua kwa mabasi 27, na leo ni miaka 39 ya kumbukumbu kifo cha Sokoine. Hapo baadaye pia tutakuwa na mjadala wa kina kuhusiana hili. Tumalize na Majira kwa muktasari. Ukurasa wa mbele umeandika World Bank yaimwagia sifa serikali ya Samia, serikali kuanzisha kanzidata ya damu, wizara Taboa wadau wajadili changamoto, DPP amng'ang'ania mkurugenzi Jatu, PLC, watuhumiwa wizi wa mafuta mradi wa SGR wakamatwa, message za wapa ushindi kwenye ushauri usimamizi wa mirathi, na mbaroni akidaiwa kukutwa na viuatilifu vya serikali. Naam, tunahitimisha hivi kwa sasa.
Azam TV, burudani kwa wote.